Popote ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 duniani kote unatufuata ukiwemo Ulaya na ikiwemo Amerika. Basi ni tunapatikana mashariki mwa DRC na hapo tunakukaribisha kufuata matangazo ya nami mtangazaji wako Mr. Peter na upande wa fundi akiwa ni Gracias. Basi na tukikujuza ya kwamba nenda Facebook ukiandika Kwetu News 24 unatupata katika matangazo ya asubuhi, mchana na jioni ambayo tunakutolea na makala mbalimbali. Basi endelea kufuata Kwetu News 24 ukipata matangazo bora na sahihi.
Kama tunasimama kidete, tunasimama kidete, hatuna droit kufanya erreur, hatuna droit kufanya erreur. Tunapaswa kuwa vigilant juu ya nchi yetu. Tous se ranger derrière le chef de l'État, son excellence Félix Tshisekedi. Donc tufanye kazi, tufanye vigilance. Raia ndio ya kwanza, unapaswa kujua huyu jirani yako anafanya nini, anapokea watu wanakuja, wanatoka wapi na wanakwenda wapi hawa watu. Service ya renseignement inapaswa kuwa ku niveau yenu chini ndani sana. Couche populaire ndio couche kubwa ya renseignement kule Tanzania, na ndio maana tunapenda kuambia hivi, nchi ni yako, vraiment renseignement ikuwe kubwa sana. Hapa tuko na service ya ANR, hapa tuko na service ya renseignement za FARDC, tuko na service ya renseignement za Wazalendo. Mais kitu ndawaambia ni kusema, wandugu, niko na regret kubwa sababu wazalendo wako nashindwa kujiorganiser. Ese wazalendo walishindwa kujistructurer, mais l'État mwenyewe anasema kama wazalendo wanabaki na uongozi mmoja ndani ya Sud Kivu, uongozi moja. Hapa tuko tunapenda kusema hivi, yeyote yule anasema niko mkubwa wa kundi fulani ya wazalendo, kama hautakuja kujiripoti kwa hii coordination pendant 72 heures, pendant 72 heures, ese tunasema pendant 72 heures iko siku tatu. Kama unakuwaka na groupe arme yako unatia kumfuko, haujafika kujiripoti kwa hii uongozi iko hapa, bwana, tutakusaka. Colonel haiko hapa. Colonel simama kwanza. Commandant sous-secteur iko hapa. Nasema commandant sous-secteur iko hapa. Na commandant sous-secteur. Hii ni ordre ya kutoka kuongozi wa juu zaidi. Na mimi hapa commandant tutakushughulikia na région iko Baraka itakushughulikia mpaka urudie ku raison. Hatupendi kusikia hapa ka groupe ka mtu fulani niko autonome. Tunasema hatupendi kusikia ka groupe fulani kako autonome. Bunduki zote ziko zinabakia huku penye kwenda kufro bachache. Ese tunapenda kusema hivi, kama sisi ulikubali kusema nitakuwa mzalendo, ulikubali kusema nitakuwa mzalendo, plus rien ne sera comme avant. Tumevikwa madaraka yote na mkubwa wa nchi, tuorganiser wazalendo, wazalendo wote wakuwa kitu kimoja. Tuliishi vibaya Uvira, tukakuwa huyu anajibeba, huyu anajibeba, huyu anajibeba. Comme conséquence tuliperdre Uvira. Hatutakubali tena ile vitu ilipita Uvira tena ipite hapa ku territoire ya Fizi. Muko na watoto yenu benye beko na jigamba kuwa ba ma mouvement mbalimbali, ile ma mouvement yote Wakuje wajiripoti. Bwana Makanaki iko hapa, atabapokea. Atawapokea en qualité ya commandant observance, na watu wote wakuwe chini ya uongozi moja. Uvira, Fizi ni kitu hiki na Mwenga kote, sisi wote sie hivi mnajua kama sisi tunaangalia mpaka Kalehe, Shabunda, Mwenga, unasikia vile zile eneo zote ziko hapa, Manyema na province ya Tanganyika yote iko hapa, na yule mwenye ataenda tofauti na hilo, wandugu wapenzi, mjue kwamba yule mtu hana bahati. Hatutaki désordre. Tunapenda kusema hivi, kuko habari ya Makamba. Ese, kuko habari ya Makamba. Leo mkamate date ya leo, ule mwenye atajantete, najua watu watajantete kutoka hapa pa unafika Nyange, hatupendi kuona kamba mjini. Ese, hapa hapa tuko sisi wote pamoja. Bwana Naluvumbu, simama. Unatoka mu mouvement gani? Naluvumbu yeye anatoka mu mouvement ya FABB Biloze Bishambuke. Tunasema kama yeye ndio chargé des affaires politiques ya hii coordination. Bwana, utapeleka habari ku FABB yote. Hapana mtu wa kuonekana Lukamba mjini. Ese, mimi Yakutumba niko hapa, niko président wa CNPSC. Il faut nipeleke large diffusion upati yote ya CNPSC mpaka Nyange, hapana Lukamba kuonekana barabara. Sikutaja kiongozi Makanaki sababu najua kama hana Lukamba hata moya hapa. Najua Makanaki kuna Lukamba hapa. Batu ya tunasema René ndio admiroge kwanza wa hii coordination yetu. Ukuwe mtu wa René. Kule hakuna Lukamba hata moja. Mtu yote yule tunakataza kamba mu territoire yote hii hadi kufika Kilembwe. Tunasema hadi kufika Kilembwe. Kama tunaingia njia ya Kazimia, tunaingia njia ya Kazimia, tunafika Nemba, tunafika hapa Sebele, tunaelekea, tunakwenda Nemba, Kazimia. Hatupende kuona Lukamba fasi hata hii, hata moja. Tutaunda maéquipes. Ese, la parole s'envole. Tunaweza kusema hapa sasa, ndio vile wanasemaka vile. Tutaunda maéquipes za contrôle za kutembea barabara zote, banakuta avec ordre. Ese, ese. Nadhani naisha waonyesha sura ya vita, haiko vile? Naisha waonyesha vita inatoka wapi. Naisha waonyesha point ya sécurité. Kama kuko mtu iko na question ya kunirappeler kitu ingine ambayo inabakia mkichwa, anaweza kuposer question.
Basi tukiendelea na taarifa ya habari, ikiwemo ni huko huko Tukielezea kuhusu michezo ambapo ilipita pa UEFA Champions League, Athletic alikuwa akilazwa magoli 2 na Arsenal, na Paris PSV ambayo ilikuwa inalazwa na Union Saint-Gilloise golo 3-1. Juventus na Borussia Dortmund ya ilikuwa ikitoka goli 4-4, huku ilikuwa Benfica na Qarabag Andland, Qarabag ikipata ushindi wa goli 3-2. Tottenham na Villarreal, Tottenham akipata ushindi wa goli 1, na Real Madrid na Marseille huku walikuwa wakipata ushindi wa goli 2 kwa nafasi ya Real Madrid, na huko Slavia Praha na Bordeaux walikuwa wakitoka 2-2, na huko Olympiacos na Pafos UFS na ilikuwa ikitoka 0-0. Ajax na Inter de Milan walikuwa wakitoka kwa faida ya Inter, alikuwa akiwina magoli 2. Liverpool na Athletic, basi hapo ilikuwa ikitoka kwa faida ya Liverpool magoli 3-2, na huku Paris Saint-Germain akimpiga Atalanta magoli 4-0, na huku Bayern Munich akimpiga Chelsea kwa magoli 3-1. Basi ilikuwa ni kuhusu michezo hiyo hapo. Endelea kufuata Kwetu News 24. Karibu tena kwenye matangazo mengine kwenye asubuhi zijazo.